Bwana, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Tunapenda kujua labda pengine jina lako, wewe ni nani, tukikufahamu kuanzia hapo.
Naitwa Kagawa.
Kagawa ni nani? Tukisikia jina Kagawa tutegemee kujua kwamba ni nani, ni mtu aina gani, pengine anajishughulisha na nini?
Kagawa ni mchezaji mpira. Nacheza mpira ndo kazi yangu mimi hapa.
Kagawa, wewe ni mchezaji, unajua kuna nafasi nyingi, kuna center back, kuna midfield, kuna striker. Wewe ni mchezaji wa nafasi gani haswa?
Mimi ni mmoja katika wachezaji wale hawachezi kwenye nafasi moja. Inategemea na filosofia ya mwalimu. Kuna mwalimu anaweza kunitumia kama striker, kuna mwalimu anaweza kunitumia kama namba 10, kuna mwalimu anaweza kunitumia kama winga. Pia nimekutana na walimu ambao wamenitumia kama namba 2, beki wa kulia, na nimefanya kazi.
Kagawa, wewe soka lako limeanza wapi haswa, kwamba sehemu chimbuko kabisa ambapo ni nani, labda ni mwalimu gani au ni wapi, sehemu gani ambapo ulianza soka lako?
Nikikumbuka vizuri soka langu limeanza Ghana, nchini Ghana, ambapo nilianza kucheza mpira huko. Nilijiunga na timu inaitwa Play and Land Foundation. Play and Land Foundation ilikuwa timu ya Abedi Pele ambaye ni baba yake ya Andre Ayew na Jordan Ayew. Ndo nilipoanza mimi kucheza mpira huko. Yeah.
Wewe ni Mtanzania, ilikuwaje ukaanza kucheza mpira katika mataifa ya watu na sio kuanza Tanzania? Labda tunajua labda kwenye academy kama Mtibwa Sugar, tunajua labda Azam. Kwa nini ukaanzia huko na sio kwenye vilabu vya Tanzania?
Swali nzuri sana. Nilichagua kuanzia kule kwa sababu ndo kipindi kile nilikuwa kule na nilikuwa nasoma. Tanzania sijaishi sana kwa sababu nilienda kusoma nje. Ndio.
Pengine baada ya kutoka katika foundation hiyo au academy hiyo, soka lako liliendeleaje mpaka leo tunapokuona hapa? Kwa sababu tunatumaini ulikuwa ni kijana mdogo mpaka sasa. Mpaka unafika hapa umepitia timu ngapi, na pengine labda kwa nini hatujakuona kwenye vilabu vya Tanzania au bado, na pengine kiu yako ni nini kwenye soka mpaka sasa?
Ya mpaka sasa unajua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa mchezaji mpira kuna process inabidi uzifuate, kuna management, kuna agencies, kuna vitu vingi. Kutoka Play and Learn Foundation nilitoka nikapata move ya kwenda Congo, DR Congo, ambapo nilienda kufanya majaribio timu ya KFA ambayo ni timu ya TP Mazembe wadogo. Nilifanya majaribio karibia wiki moja. Katika majaribio hapo kuna mtu aliniona hapo hapo akanipeleka kwenye akademi nyingine, kwa sababu akademi ya TP Mazembe ni akademi fulani ya wachezi ligi, ni wanakuwa tu ndani wanafanya mazoezi nini, hawachezi ligi. Kwa hiyo yule mtu alinishauri kwamba inabidi ucheze ligi, una kipaji, inabidi uonekane. Yeah, ndio nilitoka hapo nikaenda kwenye akademi ambayo alinipeleka, tukacheza league, nikacheza kipindi. Mwanzo ilikuwa vigumu kidogo kwa sababu kutoka Ghana kwenda Congo ni vitu tofauti, unakuta chakula tofauti, hali ya hewa tofauti, vitu vingi sana. Lakini nilijitahidi. Baada ya muda nikatokea top scorer under league under 17 ya Congo. Yeah, ndio hivyo.
Baada ya kutoka hapo sasa kwenye Academy ya TP Mazembe ulienda wapi pengine? Kwa sababu kuna wakati tulikuona pia ukiwa Mbuni, historia yako kutoka Kongo kuja kucheza Mbuni na vitu kama hivyo ilikuwaje?
Kutoka Congo baada ya coronavirus ilisumbua sana Congo kwa sababu tulikuwa na deal tofauti tofauti za European countries, walikuwa na contact na management yangu, nilikuwa nafanya nao kazi nyuma. Kuna vitu viliingiliana kwa sababu ya coronavirus haikuwezekana kusafiri. Kuna mtu pia alinishauri kama kuna mtu alinishauri mwanzo, kuna mtu mwingine alinishauri kwamba Kagawa, ukichukua move ukienda Tanzania itapendeza sana na unaweza kufanya kitu ukiwa Tanzania. Well, Siku neglect ushauri wake, nilifanyia kazi. Nilikuja kipindi kile nilifika Tanzania nikafikia Simba under 20. Simba walikuwa na coach Kiondo. Ya, nilikuwa Simba kama wiki kadhaa, lakini nikatoka nikapata deal ya kwenda Zanzibar, kwenda kucheza daraja la pili la Zanzibar. Nilienda kucheza, ndo nilipoonekana Zanzibar kwenda kupata movie ya Mbuni. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, nilipofika Mbuni nilikuwa nasubiria muda wa usajili kwa sababu walikuwa tayari wameniona. Kwa hiyo ilikuwa kwamba nisubirie muda ya usajili. Lakini kabla ya muda wa usajili niliumia. Kwa hiyo haikuwezekana kumsajili mchezaji ambaye ameumia. Na maumivu yalikuwa makali sana. Yeah, niliumia enka, so ilikuwa terrible sana, hata mimi mwenyewe nisingefanya kazi kwa sababu toka mwanzo wa ligi wamecheza, mimi nilikuwa sichezi, lakini ndo naona maumivu ndo yameanza kupungua sasa hivi, kwa hiyo nisingesaidia timu. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ikitokea sasa ni, na tunajua pia kwa ligi yetu ya Tanzania imekuwa na mpira unakuwa. Je, bado kiu yako kucheza katika soka la Tanzania ipo au pengine unatamani uendelee, labda pengine ulienda Ghana, umeenda Kongo, labda uzidi kwenda mbele, au unaona kiu ya kucheza katika ligi ya Tanzania bado ipo?
Hamna, kiu ya kucheza katika ligi ya Tanzania bado ipo, na ni dream kucheza katika hizi timu kubwa kubwa. Ni dream kucheza katika hizi timu kubwa kubwa, na naifanyia kazi. Kwa sasa hivi si wazi kushoto wala kulia kwenda nchi zingine, no. Nataka nipambane kwanza hapa hapa nilipo, halafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Kagawa, tunakuona wewe ni kijana mdogo na pia tunaiona timu yetu sasa hivi ya Tanzania Taifa Stars iko katika mwendelezo mzuri, pengine huna chachu ya kutamani kuwa sehemu mojawapo ya mafanikio ya timu ya taifa?
Ni ndoto yangu kubwa sana kuvaa jezi ya Taifa Star na kuitumikia. Yeah, ni
Tunaona pia Kagawa kwamba wakati huo usajili kuna timu kama Simba, Yanga zinachukua wachezaji wakubwa, lakini pia zinasajili wachezaji wa ndani. Tukitaka kumpata Kagawa sasa ndio timu inakuja, nataka kumpata Kagawa, inabidi ianzie wapi? Tuna management au unaongea na Kagawa mwenyewe? Na tunajua tayari kama ushapita huko lazima ni mchezaji mkubwa ambaye ni mkubwa kwa ukubwa wako, una experience ya usajili, ushaona usajili huu, ushaona usajili unavyokuwa. Unaonaje usajili kwa mfano kwenda Simba, ukienda Yanga, timu yoyote, ziko timu nyingi kubwa. Unaona waanzie wapi pengine kupata Kagawa?
Kunipata mimi inabidi kuongea na management yangu kwa sababu niko chini ya management. Yeah, niko chini ya management, kwa itabidi kuongea na management yangu na kila kitu kitaenda sawa. Mimi ni mchezaji, nafanya kazi uwanjani. Kwa hiyo siwezi kuwa na kazi ya kuongea na timu huku na huku na mimi kazi nitaambiwa kwamba kafanye kazi huku, naenda kufanya kazi.
Kagawa, kwa nafasi nyingine, labda ulishawahi kuwa na uhusiano wa karibu wote na Maxi Mpia Nzengeli au labda ni ndugu yako, kwa sababu tumekuona mara nyingi ukiwa naye, umefanya mambo kadhaa na yeye. Uhusiano gani uko kati yawe na Maxi Mpia Nzengeli?
Max ni kaka ambaye tunaheshimiana sana na tunajuana toka muda. Yeah, tunajuana toka muda sana, nakumbuka toka muda muda sana. Kwa kuja kukutana tena Tanzania, anacheza huku kwenye timu kubwa kama hii. Yeah, bado tunakumbuka alipotokea, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza nimekutana na Max ilikuwa Goma, Kongo huko Goma. Kuna mechi ya kirafiki timu yao Maniema Union walicheza na Combine yetu, mechi ya kirafiki, na ndo tukajuana hapo. Si unajua wachezaji tena. Yeah.
Uwepo wa Maxi Mpia Nzengeli pale Yanga haukuvutii pengine kwenda kujiunga naye kucheza naye, au bado unajitafuta kwenye namna yako kipekee?
Ni inavutia, sio kwangu tu lakini kwa wachezaji wengi inavutia. Kila mtu anatamani kucheza na mchezaji ambaye yuko vizuri, yuko fiti na anasaidia. Kila mtu anatamani kufanya kitu kama hicho. Lakini ni swala la muda. Yeah, ni swala la muda. Kama itawezekana, itawezekana tu. Kama ndo mpango wa Mungu kwamba nitacheza pamoja na Max Nzengeli kwenye timu fulani fulani, itawezekana tu.
Nadhani umefuatilia ligi ya Tanzania kwa sasa na unaona, tumeona Yanga amechukua kombe. Lakini pia tumeona watu wengi wazuri, unajua viungo kama kina Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome, wengi unawajua. Wewe kama striker na kuweka namba 9 sasa, unatamani kucheza mbele Ya viungo gani? Yani kwamba unatamani nani awe nyuma yako kama kiungo haswa mmoja tu ambaye unatamani awe akupikie mpira akupe wewe ushinde.
Hiyo swali ngumu sana, hiyo swali ngumu sana. Ukisema moja tu, vigumu sana, lakini ukiwa na kiungo kama Aziz Ki striker utafanya kazi nzuri sana, kwa sababu Aziz Ki ni mtu ambaye anajua kuamua. Ni mtu ambaye anajua kuamua na combination zake zote zinakuwa nzuri sana. Yeah.
Toka kipindi cha kina Manara, kipindi hicho zamani sana wanacheza mpira, tulikuwa tunashuhudia namba 9 au mastreka by nature wale wakichukua, wao ndio wakichukua viatu wakishinda, lakini sasa hivi midfield wanafanya kazi hiyo. Baada ya Mayele kuchukua kiatu na kuondoka, tumeona hatua hii sasa hivi Stephane Aziz Ki kachukua kiatu na yeye ni attacking midfield. Pengine uoni labda Tanzania tunakwama labda kwenye kutengeneza mastreka wazawa au kusajili pengine mastreka?
Tanzania kuna shida, Tanzania kuna shida kubwa katika mastreka, kwa sababu mastreka wengi sana wapo mitaani hawana timu. Yeah. Kuna mastreka kabisa wana uwezo wa kucheza ligi kuu, wana uwezo wa kucheza katika timu tofauti tofauti, lakini wanakata tamaa. Unaona? Kwa timu nyingi sasa hivi wanaamini kwamba wakienda kumchukua mchezaji kutoka Burundi, kuchukua mchezaji kutoka huku atakuja kufanya vizuri sana. Kwa hawawapi wachezaji wetu nafasi, ndio shida kubwa tunayo.
Kwa hiyo kwa upande wako unatamani kuzishauri hizi klabu kubwa, klabu ndogo zije mtaani kutafuta vipaji na sio kwenda tu kusajili nje, kwa sababu namba 9 bado wapo. Maanake dawa ya tiba ya tatizo hilo iko ndani na sio nje.
Ndio, kwa sababu tukiangalia kwa mfano DR Congo kuna mchezaji mkubwa Tresor Mputu alichukuliwa mtaani. Alichukuliwa mtaani akacheza mpira na akawa mchezaji mkubwa. Kwa uwezekano wa kumchukua mchezaji mitaani na kumleta ndani ya uwanja afanye vitu vizuri ipo, lakini hatuamini. Shida ni kwamba tunaamini tukimchukua mchezaji kutoka Kongo atafanya vizuri sana. Kuna wengine wanakuja wanafanya vibaya pia. Kuna wengine wanakuja kwao wanacheza vizuri, huku wanakuja kufanya vibaya. Kuna mmoja namjua Mpiana Monzizi alikuja Azam Kongo, alikuwa anacheza vizuri sana. Alikuwa na jina kuliko hata Mayele alivyotamba huku, lakini alivyokuja huku hajafanya chochote. Kwa unaona, nafasi hizi ukiwapa wachezaji ambao wako mitaani wataifanyia kazi. Ndio.
Tumeona kwamba za ndani kabisa hizi taarifa kutoka kwenye vyanzo vya Kivumbi TV kwamba kuna watu wameshakuja mezani kwa ajili ya kuongea na Kagawa. Pengine labda unaweza ukatuambia kuna timu ngapi au bado au ni siri yako zimeshakuja mezani kwa ajili ya kuongea na wewe, kama sisi tunavyojua kwamba tayari kuna timu imeshakuja mezani.
Kwa sasa hiyo ni siri. Kwa sasa hiyo ni siri. Na itabaki kuwa siri mpaka wakati itatangazwa rasmi kwamba Kagawa atakuwa sehemu fulani, sehemu fulani, lakini kwa sasa hivi ni siri. Yeah.
Lakini pengine utuambie tu kwamba zipo timu ambazo zimeshakuja mezani pengine.
Yeah, timu zipo zimekuja mezani zaidi ya timu tatu na wanataka service yangu kwenye timu zao. Zipo timu.
Bwana, asante sana kwa wakati wako.
Asante sana kaka.